Kidogo.
Washachemka.
Isipokuwa hao kama wamewashinda klabu bingwa, haya hawatayaweza. Hivi wameshinda bilioni 1.3, watazitaka pointi 3. Hawa hawawezi. Hawa hawawezi.
Wakati wamewafunga msimu uliopita mechi mbili,
Ni kweli. Ni kweli mechi mbili ilikuwa sio kombe la kutisha. Shirikisho unavyosikia kufungua ligi sio mashindano ya kutisha. Tumefungua ligi vizuri, wewe mwenyewe umeona alivyofika klabu bingwa. Hawa sio lolote. Na hii timu inabaki kuwa ya mkoa, sio ya kimataifa.
Bado wapo kimataifa, lakini
Wapo chini ya kimataifa, sio kimataifa.
hata ninyi msimu uliopita mmecheza huko chini.
Na mujibu wa mashindano hao kule shirikisho wameingizwa, hawajiingia wenyewe. Walivyopigwa na wale Sudani, walipopigwa ndio wameelekea. Kwani pale tayari wameshaanguka wale. Hawa hapa hawana lolote.
Maana huyu mfamaji. Unajua siku zote mfamaji hawezi kutapatapa.
Aishi kutapatapa.
Sawa. Yule leo anipiga kelele na Mungu mwenyewe amempiga goli 6 na Mungu yule pale.
Kwa hiyo wangewapa Agosto wao wakachukua Al Hilal.
Yaani tungewafunga goli 12. Wao walimfunga yule, sisi tumemfunga. Muulize mara ya mwisho kutufunga sisi lini? Hata ajui. Akiniambia hapa sina mpa 2000 sasa hivi. Hata aje mara ya mwisho kumfunga Yanga lini? Muulize huyo hapo.
Mbona anakuuliza?
Sisi hatuna shida na 2000. Kama tumechukua bilioni 1.3, 2000 ya nini?
Maana hajui.
Kaka. Yaani tuache kuchukua bilioni 1.3 tuchukue 2000. Hatuna shida naye.
Maana kwambia hajui mara ya mwisho kumfunga Yanga lini.
Hii timu itabaki kuwa ya nyumbani ya mkoa, sisi wa kimataifa. Habari kamili hao tayari wameshoka kwa watoto, sisi tupo kwa wakubwa.
Sasa huyu leo cha moto atakiona. Na sisi shirikisho tunaenda fainali. Sisi hapa nakwambia shirikisho fainali. Sawa? Na hawa wanaingia kwenye makundi, sawa? Wanatolewa mapema, wanatusubiri sisi tunafanya kazi. Ndio kilichobaki.
Wana kina Moses Phiri.
Nikuuliza swali moja, muulize huyu, je, unga robo yeye anashiba? Muulize.
Nauliza bwana, unga robo unashiba?
Sisi tunaunga kamili, robo wanayo Yanga walioangukia kwenye shirikisho ndio wana robo.
Yes, anashangilia robo, robo anashiba.
Ndio wana robo, sisi tuna kamili. Sisi bado wa kimataifa tupo klabu bingwa, wenzetu hapo kwa watoto. Kwanza sio saizi yao hao wa Yanga kuongea na sisi wa Simba. Yaani sio saizi yao. Sisi tunaongea na National, Kaizer Chiefs, Raja Casablanca ndio level yetu sisi. Hao watabaki hivi kuwa timu ya mkoa. Kwa maelezo zaidi mpe yeye mwenyewe.
Hawa makolo wameishiwa mipango. Hata anachoongea bado kieleweki. Sawa? Hawa leo wanafungwa, sawa? Na katika makundi wanaingia, hawa watakuwa nafasi ya mwisho. Mimi naongea hapa. Watakuwa nafasi ya mwisho, wanaondoka moja kwa moja, wanabaki sisi watushangilia sisi. Wameanza kumfukuza mzungu. Sawa? Wamefukuza kocha, kaondoka mzungu. Leo wanatafuta sababu Mgunda. Na sio Mgunda wa kwanza wataanza kumuondoa Selemani Matola. Leo ndio mwisho wa Selemani Matola, leo naongea.
Watu nao wanasema kwamba leo ndo mwisho wa Nabi.
Leo wanasema anamuondoa Selemani Matola, watasema mamluki Matola. Wamesema kocha leo atahamia kwa Matola. Mzungu kaondoka. Sawa, kocha kaondoka, leo watamfukuza Matola. Watajiuliza kwa nini tangu Matola awepo pale Simba, mara amemfunga lini Yanga?
Sisi hapa mimi acha nimuongezee tu jamaa kumwambia kwamba yeye vyovyote anavyoona akumbuke sisi tumeanza ligi toka mwaka jana, tulivyoanza ligi mwaka jana.
Hana mipango.
Raundi zetu zote hatuna game tuliofungwa. Tuna slogan yetu tunaendeleza, na mwaka huu hatuhitaji kufungwa. Na leo ni aina ya mchezo ambao tunaendeleza slogan yetu, hatufungwi. Na Simba tushazoea kumfunga kila siku, atatuhangaisha mtoto, mtoto kwa mbele ya baba, atatuhangaisha mtu tunamfunga kila siku huyu.
Huyo mwali wetu Makolo
Tushajua pa kumpiga, haiwezekani.
ani wetu huyo.
Japo kwa mpira unazunguka duara, lakini mimi ninapomfunga Simba huwaga sishangilii kwa sababu nishazoea kumfunga. Yeye akinifunga, akitopata bahati ya kunifunga ndo hushangilia, kwa sababu kwa wakati yeye ni kwamba hapati.
Sare anashangilia, sare atashangilia.
Lakini namwambia sare ya leo, akipata leo sare basi ashangilie ushindi mkubwa sana kwake yeye. Kwetu sisi tunaona kama tumefungwa. Akipata yeye sare leo, kwetu sisi tumefungwa wana Yanga. Huyu bwana tena ashangilie sana, sisi ushindi tu, sare tu angoje ushindi. Sisi slogan yetu toka mwaka jana, game zote tumefungwa na mwaka huu tunaendeleza game zetu hatufungwi.